Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV, na hii ni Darasani ambapo tunakuletea leo mada yetu ya faida za ugomvi kwa mke na mume au hata wachumba. Ndiyo, ugomvi una faida zake katika mapenzi. Ugomvi hauna hasara tu kwamba utaenda kubomoa ndoa ama utaenda kubomoa mahusiano. Hapana, la hasha. Ugomvi una faida kubwa sana katika mapenzi. Kama mtu anagombana na mpenzi wake kwa madhumuni ya kurekebisha, ni kitu kizuri sana. Ndiyo, ni kizuri sana kabisa. Hii inaonyesha kuwa anahitaji kuwa na wewe na anahitaji amani. Ugomvi na mfarakano pia unatoa nafasi kwako kujiangalia vizuri kama kinacholalamikiwa na mwenzio kina ukweli au la. Basi hiyo ni nafasi kubwa sana ya kujirekebisha, kumsikiliza mwenzio na hata kujikosoa wewe mwenyewe. Ni mategemeo kuwa kuna kipindi ambapo ugomvi unakuwa mkubwa sana na baadaye wapenzi hao wataelewana na kurekebisha mambo yao. Hii hatupo katika mtazamo hasi, lakini kwenye mtazamo chanya, mapenzi yana ugomvi na bila ugomvi hakuna mapenzi. Na kuletea faida za ugomvi kwa mke na mume au hata wachumba au watu wowote waliokuwa katika mahusiano. Hii ni TZ Time Online TV na hii mada ndio inavyoenda kama hivi. Faida ya kwanza, ugomvi unatoa nafasi ya kuongea mambo magumu sana ambayo wakati mwingine mazungumzo ya kawaida hayatoi nafasi hiyo ya kuongea mambo kama hayo. Mtu anatokwa na hisia, mambo magumu sana ambayo hamkuwahi hata kuyaongea, ila kupitia ugomvi, nafasi hiyo ndio inawapa kabisa uweledi wa kuongea mambo ambayo hamkuwahi hata kuyafikiria. Ama kuna kipindi ambacho uoga unakuwepo, lakini mapenzi yanatoa hisia zote za uoga, hisia zote za kutokujiamini. Kwa sababu unagombana na mwenzio, basi utajiona upo perfect ama utajiona mkamilifu, na hivyo basi unapata nafasi ya wewe kujielezea kile ambacho unakihisi kipo moyoni, ambacho kwa wakati mwingine haukuweza kabisa kuweza kukiongea kitu hiko. Hapo ndipo ugumu wa mambo yanapokuwa, lakini mwishoni mambo yanakuwa mazuri kwa sababu mtu unaambiwa toa hisia zako, tapika mambo ili upate nafuu. Mambo ndo yanakuwa kama namna hiyo. Faida ya pili, ugomvi unaonesha kuwa mnajali na mnataka maboresho. Hebu fikiria mtu ambaye hakujali, hata ukimwanzishia ugomvi, hata ukimwanza kumuuliza maswali tofauti tofauti, atakuwa hajali kabisa, hatotaka suluhisho. Lakini pale mnapogombana na mwenza wako, basi hapo mnahitaji maboresho ama mnahitaji suluhisho. Katika uhusiano ambayo wenza hawajali au hawana malengo ya muda mrefu, huwa hawatoi dukuduku zao juu ya utofauti na mapenzi yao. Hivyo wapenzi wanaogombana wanaonesha kuwa wana nia ya dhati na wenza wao na sio kupitisha tu muda. Mtu ambaye hakujali, yeye atakuwa anajali tu wakati na wewe, ambapo hatasikiliza dukuduku zako, lakini kipindi ambacho mnagombana, basi mnaonesha kwamba wote wawili mpo katika hali ya kurudisha mahusiano yenu, kuyaboresha na kuyafanya yazidi kunawiri kwa wakati wote. Na faida ya tatu, ugomvi unaboresha zaidi uhusiano. Ugomvi unaibua hisia zilizojificha kutoka kwa wapenzi. Ni wakati mzuri kuona matatizo ya kila mmoja, na kama wapenzi hao wana nia ya dhati kwa pamoja, basi watafanya kazi tofauti tofauti na matatizo walionayo watayafanyia kazi pia. Hivyo kuboresha mahusiano, kuna sababu nyingine nyingi sana zinazochangia ugomvi kati ya mke na mume katika mahusiano, lakini haya ni yale yanaonekana katika mahusiano mengi sana. Ugomvi, ugomvi, ugomvi. Wapo wanaojiuliza ugomvi unaweza ukasababisha maboresho ya ndoa ama mahusiano, na wapo ambao wanajiuliza ugomvi si ndio chanzo kikubwa cha watu kuachana? La hasha, changamoto ukiitumia kama fursa, kila kitu kitakaa sawa. Hii sio katika mapenzi tu, bali katika maisha. TZ Time Online TV inaongelea maisha na mahusiano. Pia ugomvi unaweza ukarekebisha maisha ya mtu.
Hizo zilikuwa faida tatu za ugomvi, lakini nikusihi sana wewe mpenzi mtazamaji unayetufuatilia TZ Time Online TV, sio kila sehemu ambapo unaweza ukaanzisha ugomvi katika mahusiano yako. Kuna wakati kujua hisia za mwenza wako ni vizuri sana, lakini si sehemu ya kuanzisha ugomvi ili kuweza kutaka maboresho ya kila kitu. Na ugomvi hautokei kila saa. Mapenzi yananoga penye ugomvi, lakini ugomvi sio kila muda uanzishe ugomvi kwa mwenza wako. Haipendezi. Lakini endapo pale ambapo unahisi hauelewi hali yoyote, unahitaji maboresho, huo ni wakati sahihi kabisa ya kuanzisha basi chokochoko ili tu kuboresha mahusiano yako. Hii ni TZ Time Online TV na mimi niliyokuletea ujumbe huu naitwa Dola Aziz. Kitu pekee cha kufanya ni kuendelea kusubscribe this channel kwa sababu tunakuletea kila kitu ambacho wewe unastahili. Yes, Darasani, maisha na mahusiano. Darasani, maisha na mahusiano.